Yes bana, shukrani sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa nasi na kutuchagua, na ni wasaa kuweza kuangalia mambo gani ya muhimu na ya msingi ambayo tunakwenda kuyatazama kwenye hoja ya mezani hii leo. Kama kawaida, jina langu ni Kennedy Moses, niko na Mercy Mbaya. Mijadala ni mingi na mikubwa kwelikweli, lakini nikwambie kipekee kabisa, hii ni wiki ya wafamasia, kama nitakuwa sahihi mtanirekebisha. Ni wiki ya wafamasia, sio? Wiki ya pharmacy, yes, wiki ya pharmacy, na miongoni mwa kada muhimu kwelikweli ambazo tunazitegemea kwa kiasi kikubwa kwenye masuala ya afya, madawa, tiba na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini nimekuwa nikizungumza kama miongoni mwa vitu muhimu? Kwa sababu sisi kama binadamu tunaishi sawa, lakini kuna maradhi na vitu vingine kama hivyo. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo tunavitegemea sana ni tiba. Sasa tiba, watu ambao wamekuwa wakifanyia kazi kwa kiasi kikubwa hasa madawa ambayo tumekuwa tukichukua kila siku ni watu wa pharmacy. Sasa hii ni wiki ya pharmacy kiujumla, hivyo tukaona ni vyema tukawa na wafamasia ambao watatupitisha katika masuala mbalimbali, lakini kubwa kuweza kuangalia changamoto na vitu mbalimbali ambavyo ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka vinaweza vikawa aidha ni vinasababisha matumizi yasiyo sahihi ya dawa, lakini pia matibabu sahihi ya dawa pamoja na mwingiliano kati ya chakula na dawa, kwa sababu hicho ndo kikubwa hasa ambacho watu wa famasia wamekuwa wakihusika nacho. Karibuni sana, na studio nitakuwa na watu ambao wenyewe ni wafamasia ama wataalamu wa masuala hayo ya pharmacy. Kwanza nitakuwa na Marcus Johansen ambaye yeye ni mfamasia. Karibu sana Marcus.
Asante sana.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Haya bana, Marcus ni kutoka Muhimbili, lakini pia nitakuwa na Josia Majura Misana ambaye yeye ni regulatory pharmacist kutoka ML International Hearing Clinic kama pharmacist ambaye amekuwa akihusika pia kwa kiasi kikubwa na haya masuala. Bana, karibuni sana.
Asante sana.
Ukizungumzia kada ya pharmacy ni miongoni mwa kada ambazo ni muhimu sana na hasa kwenye masuala ya madawa, kwa sababu sasa hivi tunazungumza, tupo katika dunia ambayo maradhi imekuwa kitu cha kawaida na mengine yanazuka kila siku, lakini kipekee pengine sasa hivi ni wiki ya pharmacy. Pengine nianze na Majura hapa.
We utujibu kwanza, mara ya mwisho umekunywa lini dawa ya kutuliza painkiller?
Wiki hii dawa Painkiller. Da, umedaka vizuri. Nimesahau ila nimewahi kunywa.
Kwa hiyo wiki hizi mbili hujanywa?
Ah, wiki hizi mbili hapana.
Una uhakika?
Ila kuna siku nilikuwa sehemu moja hivi, nijisikia tu ovyo, nikanunua tu dukani fasta nikapiga. Ila nimesahau ni lini, sikumbuki.
Unaona? Wakina Kennedy ni wangapi nyumbani ambaye akijisikia ovyo anaingia duka la madawa, ananunua dawa, anakunywa?
Kwa mwanangu, umeona uniue kwanza.
Ah, ni lazima tujuane, lazima tujuane kabisa, tuwekane sawa. Tuwekane sawa. Na maanake najua kina Kennedy nyumbani pia wapo.
Wapo wengi.
Akijisikia vibaya, pharmacy hapa ananunua. Lakini leo watueleze ukweli. Yale maduka ya madawa yamewekwa ili tukanunue dawa tukijisikia vibaya au tukipata maelekezo kutoka kwa hospitali.
Sasa sikio. Wakina Majura watatuambia vizuri. Mimi sikio bana nilikuwa sikio bana mimi nilikuwa mbali, nilikuwa Kigamboni, hata sio Kimbiji huko sio.
Leo itabidi watuambie.
Sasa mimi ningepata wapi dawa?
Haijalishi. Haijalishi.
Ah, mwanangu Messi bana. Haya, bana Majura ameniua sana ndugu yangu.
Haya, piga nondo yako kwa Majura.
Lakini pengine tuanzie hapo Majura. Kwanza upekee wa wiki hii na kuiadhimisha kuna umuhimu gani kabla tujaanza kuangalia kwanza undani zaidi kuhusiana na madawa?
Kwanza kabisa nipende kuweza kupongeza Azam Media Group, kwanza mmetimiza miaka 10 katika kitengo cha habari na ni mafanikio makubwa kwa sisi ambao Watanzania tunawafuatilia vizuri, especially mimi ambao ni
Asante.
Shukrani sana.
mpenzi wa mpira. Nadhani kabumbu.
Ah, Kabumbu. Unashabikia timu gani?
Achana na hizo, tunaongelea dawa. Wewe sema ulikunywa dawa gani siku hiyo?
Leo tumekuja kwa ajili ya dawa. Kwa hiyo niwapongeze kwanza. Lakini kwa upande wangu mimi nadhani ni kwa nini tumeamua kutumia hii wiki nzima kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 16 kuadhimisha siku ya famasia. Kwanza kabisa nadhani ni kada ambayo hata wewe Keni nadhani pia na madam najua ni mmekuwa mmefikia mpaka level fulani, mmekuwa mtambui kwamba kuna uwepo wa watu wanaitwa famasia au pharmaceutical personnel katika vitengo vya afya. Nadhani wengi tulikuwa tunajua tukienda kwenye
Kwanza tukiwa wadogo ukienda hospitali kila mtu anajua ni daktari.
kila daktari au nesi amekuwa mjui, lakini hichi ni kitengo ambacho kipo na ni kitengo muhimu sana. Na tunafanya hii wiki ya famasia ili kujaribu kuonyesha jamii uwepo wa sisi, lakini kujaribu kuwaonyesha huduma zetu tunazozitoa, lakini umuhimu wetu, lakini pia kutoa elimu. Kutoa elimu kuhusu masuala zaidi, kwa sababu sisi sio wataalamu tu wa dawa, lakini pia hata vifaa tiba. Kwa sababu ukimzungumzia mfamasia, mfamasia sio mtu wa dawa tu. Mfamasia ni msimamizi wa dawa, mfamasia anapima ubora wa dawa, mfamasia ni walimu pia. Kwa hiyo mfamasia ni kada muhimu sana. Nadhani Ken, wewe ukienda hospitalini tu ukitoka au ukienda sehemu yoyote bila kupewa dawa ukaambiwa umwa na unajisikia vibaya, unajisikia kama wamekunyima kitu fulani.
Ndio.
Hongereni sana, maana nyinyi ndio watu pekee ambao mna uwezo wa kuelewa mwandiko wa daktari ambaye anafanya hivi,
Ni kweli.
Sasa shughuli yao
unajua ameandika hivi, lakini unajua amemaanisha kama ni diclofenac.
Maanisha kitu gani?
Tueleze kada hii kwa sasa, amezungumza hapa kwamba ilikuwa ni moja ya kada ambayo ilikuwa haitambuliki. Tuambie kada hii kwa sasa, uwepo wenu unatosheleza kwa kiasi gani? Hali ipoje nchini kwa wenyewe wa famasia?
Asante sana. Si rahisi kwa sasa kutaja takwimu kamili, lakini kwa kiwango fulani tumekuwa idadi ya kutosha. Na kwa kuongezea labda kwa ndugu yangu hapa, miongoni mwa majukumu tulionayo katika kuadhimisha siku hii si tu kuieleza jamii kuhusu majukumu tulionayo ama kazi tunazozifanya katika jamii, lakini pamoja pia na kukumbushana sisi kwa sisi kuhusu kuhakikisha tunafanya yale majukumu ambayo tumetumwa na jamii kuyafanya. Ni bahati nzuri kwamba jamii inatambua kwa kiwango kikubwa na serikali inatambua sana, lakini sasa bila kuweka sensitization ama kuweka mwamko zaidi katika jamii, kuna namna fulani watu pamoja na sisi wenyewe kuwa tunaweza labda tunapotea nje ya mstari kidogo katika safari tunajua hiyo. Kwa hiyo tunatumia pia siku hii kuhakikisha kwamba tunajieleza sisi, kujikumbusha majukumu yetu, lakini pia kuikumbusha jamii kuhusu majukumu yetu tulionayo na kuwaelimisha jamii kuhusu kuwatambua famasia na kazi zao ili waweze kuwasaidia katika ya majukumu yao. Kwa hiyo kwa takwimu si rahisi, lakini tuko wengi wa kutosha na hatujakidhi kiwango ambacho kinatakiwa katika takwimu za kimataifa kwamba uhusiano ama ratio kati ya mgonjwa na mfamasia inatakiwa iweje, bado hatujafika hatua hiyo. Lakini kiwango tunacho kwa sasa kuna namna kinaweza kikakidhi kwa kiwango kidogo mahitaji ya kiserikali Kwa sasa, japokuwa bado tunahitaji kuendelea kuelimisha wengi zaidi, na serikali inahitaji bado kuweka jitihada zaidi kuhakikisha kwamba vituo vya afya kule pembezoni vinapata wafamasia wa kutosha ili kuhakikisha kwamba dawa zinalindwa, dawa zinatumika kwa ufasaha, lakini pia jamii inakuwa salama kiafya zaidi kwa kuhakikisha kwamba inatumia watu hao.
kwa sasa hivi. Pengine sasa Mtanzania wa kawaida anaweza kawa anajiuliza, mimi naenda hospitali natoa hela natibiwa, nikimaliza naondoka. Kuna haja gani ya kufuata pengine misingi ama ni maelekezo yepi ama ni kwa namna gani naweza nikafaidika na uwepo wa mfamasia, ama pengine ni maelekezo gani ama ni kwa namna gani mfamasia anahusika moja kwa moja kwenye maisha ya mgonjwa?
Mfamasia ni mtu pekee, niseme hivyo, ni mtu pekee aliyebobea katika dawa na matibabu. Ni mtu pekee. Hata kama
Ni dawa na matibabu.
Hata kama ni hospitali, bado daktari huwa anatafuta reference, anatafuta, anarejea kwa mfamasia. Kwa sababu daktari amesomea kada yake ya udaktari kuhusu matibabu na kadhalika, na mfamasia amesomea kuhusu dawa. Lakini kuhusu tunapokuja kwenye swala la dawa, mahususi kwa swala la dawa, mfamasia ndiye pioneer. Kwa hiyo yale maelezo ya dawa gani utumie muda gani, asubuhi, mchana ama jioni tu, dawa gani unywe na chakula au usinywe na chakula, dawa hii tumia na maziwa au dawa hii usinywe na maziwa, dawa hii meza kila baada ya masaa 8 ama meza kila baada ya masaa 12, dawa hii meza ukiwa na wakati wa kwenda kulala ama ukiwa na shughuli zako za kawaida. Haya maelezo anayapata kwa mfamasia. Na sisi ni sehemu kubwa sana ya tiba, kwa sababu mgonjwa anatibiwa, anapitia process zote pale hospitali, lakini mwisho kabisa pale anaondokea dirishani. Katika setting ya hospitali zetu ataondokea hospitali dirishani. Dirishani pale ndipo anapokutana na mfamasia, ampatie dawa zake zote na maelezo yote ya kina kuhusu matumizi ya zile dawa. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba mfamasia pale mwishoni kabisa kama atakosea kwa namna moja yote, inaweza kavuruga mfumo wote wa matibabu aliyopitia mgonjwa. Anaweza kafanya vipimo vizuri, amehudumiwa na nasi vizuri, amehudumiwa na daktari vizuri, mtu wa maabara amefanya kazi yake vizuri, labda anatumia social, watu wa ustawi wa jamii wamefanya vizuri, lakini kama mfamasia pale mwishoni kabisa atakosea, anaweza kavuruga mfumo wote mzuri uliopitiwa. Kwa hiyo ile taswira ya mgonjwa kuhusu matibabu yote akawa ameiharibu.
Ikapotea.
Haya, naomba mimi nitupie hili swali langu ambalo najua wengi huwa wanajiuliza na huwa tunafanya kama utani, lakini ni uhalisia. Kwenye mafunzo yenu huwa mnafundishwa namna ya kusoma ile miandiko ambayo haisomeki, sisi hatuwezi kusoma. Wote tumepitia darasani jamani.
Na tumesoma shule moja.
Daktari akikurudishia yale majibu unaweza kusoma? Kennedy akikuandikia dawa huwezi kusoma.
Changamoto sana.
Inakuwaje nyie mnafanikiwa kusoma na mnatupatia dawa? Mmepitia yale mafunzo ya ile miandiko au huwa mnatumia basic knowledge kuona vipimo vya maabara? Unajua vipimo huwa vinaeleweka, sio mwandiko wa dawa. Vipimo, huyu atakuwa alikuwa na malaria basi ni hii. Huwa inakuwaje hiyo hali?
Kiufupi, na ndio maana tukishamaliza masomo yetu chuoni huwa tunakuwa tunasema tuna mwaka mmoja wa kwenda kufanya kazi hospitalini. Na niseme tu kwa sisi wafamasia au wataalamu wa dawa tunatumia njia nyingi kutambua. Kwa mfano, tunaonaga kuna vikaratasi vinasambaa, unakuta imeandikwa tu P afu ikacharangwa tu hivi. Sijui tumeona eh. Kwa hiyo kuna dawa nyingi ambazo zinaanzia na P. Kwa mfano kuna paracetamol, kuna phenobarbital. Kwa hiyo utajua vipi kwamba hii labda ni paracetamol au phenobarbital? Kwa mfano mimi huwaga kuna, unajua kila dawa ina kiwango. Na ndio maana tunasema chakula ni dawa ila dawa sio chakula. Kwa hiyo mimi nikiona mwandiko unanichanganya nitaenda kuangalia kiwango au zile miligram zilizoandikwa kwa ajili ya hii. Kwa mfano, kwa Panadol ambazo sisi tunazitumia mara nyingi unakuta labda zina 500 miligram 500, si ndio? Nitaangalia pia ameambiwa atumie mara ngapi kwa siku. Nikisoma mara nyingi tunafanya kazi tukiwa wengi. Kwa hiyo nikiona labda nimepata ukakasi kidogo na pia madaktari wanaweza kaandika nisielewe, pia kuna mwenzangu pembeni nitamuuliza.
Yeah, okay.
Lakini tunasemaga ni practice make what? Make perfect.
Perfect. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo the more you practice, tunasema ndio maana hii tunadili na watu. Unapofanya kazi sana ndivyo utakavyokuwa unauelewa zaidi au utambuzi zaidi.
Unaelewa zaidi.
Hakuna kwamba sisi tunafundishwa sehemu kuna somo sasa unafundishwa kusoma prescription ya miandiko, hapana. Na sometimes ukiona hapana.
Inaweza kuwa kozi kabisa moja wiki mbili.
Yaani unatakiwa apitie kozi ya kusoma miandiko.
Labda kwa mwenzangu, lakini kwa mimi sija experience.
Ngoja naye atupe experience yake. Maanake na wewe mwanzoni, maana unaona bado ni kijana. Ilikuwaje mwanzoni wewe?
Ilikuwa shida, lakini sasa nilivyo, unajua ile ukiwa unafanya kazi hospitalini kuna masinia wako. Kwa hiyo wewe ukishashindwa, na tunasema usije ukafanya makosa ya kumpa mgonjwa dawa kwa sababu utahatarisha maisha yake, ile inaenda kuaffect afya ya mtumiaji. Kwa hiyo ukiona umeshindwa, kuna masinia wako. Hata sisi tunapofanya kazi hospitalini, unajua kuna watu ambao wakubwa, unamuuliza. Akikuuliza atakupa maelekezo, aidha turudi kwa daktari kwenda kumuuliza. Kwa hiyo inaruhusiwa kurudi kwa daktari kwenda kumuuliza. Tunashindwa, kuna maandiko mengine inashindwa kabisa. Nadhani
Majura sasa hebu
Wewe senior mwenyewe huyu hapa, yeye kidogo naye atupe uzoefu wako. Wewe ilikuwaje? Na hadi sasa hivi hali ipoje? Ile P hivi unaelewa?
Kwa sasa kuna mabadiliko makubwa sana. Wale ambao walikuwa wanahisi kuandika vibaya ni sifa ya daktari, kwa sasa naona kidogo wanapungua. Na kuna uzuri kwamba kuna matumizi makubwa ya teknolojia kwa sasa.
Sasa hivi ya mifumo.
Kwa hiyo nyingi inatumika katika mfumo, kompyuta haitacharanga vile, itaandika kwa ufasaha. Lakini pia tuna kiukweli nitasifia famasia, tuna uelewa mkubwa sana. Uwezo wetu wa akili ni mzito kidogo. Ukiona mtu amekuwa mfamasia si rahisi.
We.
Weka minyama, weka minyama, weka
Ni kwa sababu
Wape maua.
minyama.
tunayoyasoma, ukiona vitabu alivyosoma mfamasia mpaka kukidhi kuwa mfamasia na amefaulu masomo yote,
Wape maua.
Ni mziki.
kiukweli utamuonea huruma. Na wengine wao wanasoma mpaka wanaumwa. Kwa hiyo tuna namna fulani ambayo ukiona dawa zimeandikwa pale moja kwa moja, yani nakwambia kabisa hii ni dawa fulani. Na tunakubali, tunakutana na baadhi ya watu kwa kichwa kiandika kikweli, ukiangalia sio poa.
Unavuruga.
Unarejea kwa daktari, mnakubaliana. Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo tunavizuia kwa hali ya juu ni kuhakikisha kwamba
Mnakubaliana, mambo yanakuwa sawa.
Nimekosea.
hatumdhuru mgonjwa kwa namna yote ile. Kwa hiyo kuna sehemu yote kuna sintofahamu, basi mnarejea kwa daktari, mnakubaliana.
Mnarejea kwa daktari. Majura, nirejee kwako. Pengine sasa tuelekee sasa kwenye vitu ambavyo pengine vilikuwa vikiulizwa sana na mjadala mkubwa hasa umekuwa hapo kwenye hizi issue wiki za famasia na nini. Kwanza ni usugu wa dawa.
Ndio.
Ya kumekuwa kuna matumizi holela ya dawa. Amenisema hapa Messi, amenicheka, nilinunua Panadol barabarani lakini nilikuwa najisikia vibaya. Kuna athari gani?
Kwanza tuna na pia watu waambie Panadol tunaruhusiwa eh? Panadol haina usugu wa dawa eh?
Kuna athari gani? Na pengine ukigusia hizi dawa ambazo watu wamekuwa wanachukua tu hata kwenye maduka ya mangi zinapatikana, kuna athari gani mtu kutumia dawa pasipo maelekezo ya wataalamu?
Tunaposema hakuna vitu vigumu duniani tukiachana na binadamu sisi kwa sisi kama hivi vimelea vya wadudu. Hapa namaanisha kuna fungus, kuna bakteria na kuna virus. Hawa viumbe bana walivyotengenezwa ni kwa namna fulani ambayo wanaweza Kujisaidia wenyewe wasizulike na mazingira ambao wanaishi. Sasa ninachojua saa hizi kuna matumizi holela ya dawa, kwa sababu tunachojua dawa ili iweze kutolewa sehemu, kwanza kuna dawa, sisi kama famasia kuna dawa ambazo tunaziita OTC, yani zinatolewa bila kuwa na zile karatasi ya dawa, ndo kama hizi Panadol ambazo tunatumia, lakini pia zenyewe zinahitajika pia ziwe zina ufuatiliaji mzuri. Sasa hawa watu bakteria, virus na fungus wana namna ya kujisaidia wenyewe waweze kuishi kwenye mwili wa binadamu. Sasa unapotumia dawa bila kujua unaumwa ugonjwa fulani, na mara nyingi sio kutumia tu dawa, kuna watu wanatumia dawa, nadhani kuna watu hawamalizagi dawa, si unajua
Wapo malijeni.
Dozi. Nikipona tu.
Akishaanza tu kujisikia vizuri.
Yani ni sawa sawa uoge afu usahau, yani uoge miguu usahau kichwa.
Alafu sasa kupaka
Jamani, hivi imagine amoxicillin jamani ni dozi ya kumaliza amoxicillin?
Mmoja huyu, mwingine huyu.
Kweli?
Sasa leo nadhani utapata elimu ni kwa nini. Sasa tunajua ukishatumia dawa usipomaliza, kwanza unakuwa hujamaliza vile vimelea vya wadudu. Kwa hiyo next time unapokuja kutumia dawa, yule mdudu anakuwa tayari ameshajipanga kukabili yale mazingira. Nitauliza, kuna dawa tuko tunazitumia ambazo sasa hizi unaweza ukashangaa mtu analalamika natumia hii dawa lakini hainitibu, lakini mwanzoni ilikuwa inanitibu.
Siponi.
Umeona? So dawa haikutibu, ni wale vimelea wadudu wameshajua sasa namna ya kuishi na hayo mazingira mapya ambayo unayotumia wewe kufanya nini? Nadhani sana sana tena hili tatizo lipo pia kwa upande wa wadada. Kwa sababu ndio wanapata magonjwa sana sana, utasikia na UTI. UTI tu wanakimbilia watu wenyewe wanaita Azuma, lakini sisi kwa jumla kijina kitaalamu tunaita azithromycin.
Kumbe sio Azuma ile.
Sasa unapotumia bila maelekezo ya daktari, unaweza ukawa unatumia utibu ugonjwa unaotakiwa, au unapotumia kila mara mara, maana unapokuwa tunaposema unapokuwa una be introduced to stress, mwisho wa siku ile stress unakuwa umefanya nini?
Bila maelekezo ya daktari. Umezoea.
Umezoea.
Unaizoea.
Ndio kinachotokea. Hujamaliza dawa, na maana hujampiga vya kutosha kuweza kumtoa katika mwili wa binadamu, na maana anaendelea kusurvive. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana vimelea vya dawa. Sisi sio dawa ambayo haifanyi kazi, ila ni wale vimelea wadudu wameshatafuta namna ya kuishi.
Ya kupambana.
Na ni tatizo kubwa sana kwa sababu hizi dawa pia zinavyotengenezwa zinatengenezwa kwa classes. Yaani kuna matabaka. Tabaka la kwanza likishindikana tutaenda la pili, likishindikana likienda la tatu. Sasa ogopa sana ukafika kwenye tabaka la tatu, haya matabaka yote ya nyuma umeshamaliza, hautibiki.
Yamegoma kufanya kazi.
Sasa hapo ndo tunasema sasa unaanza kuingia kwenye stage ambayo ni mbaya usugu wa dawa.
ya usugu wa vimelea.
Ina maana wewe tutakuwa tunakupa dawa au unaweza usipate nafuu, lakini sio kwa sababu ya dawa, ni kwa sababu matatizo ulianza kuyatengeneza mwenyewe tokea huku mwanzo. Na nadhani pia tatizo nyingine linasababishwa ni kwa sababu watu wengi tuna dawa nyumbani. Nadhani madam pia sio na dawa zako.
Za kutosha.
Watu wana first aid tu hao na
Ndio maana amoxicillin ninazo, Panadol ninazo, diclofenac ninazo, nini Brufen, mimi ni mwanamke, Brufen ninazo.
Ndio. Sawa.
hatari sana.
Lazima yani.
Labda nikuulize tu swali pia, ulishawahi kutumia dawa za mtu mwingine ambaye hajamaliza dozi ukazitumia wewe?
Ukasema zimebaki.
Vizuri.
Kwa
Namuuliza hivi daktari alizokuandikia zile zilibaki?
Zitatibu na mimi.
tatizo umeona lilivyo kubwa, tunajaribu kwa sababu sisi ndio wataalamu, tunaelewa na wakulaumiwa, hakuna mtu akulaumiwa mwenyewe zaidi sisi wataalamu wa dawa, kwa sababu ndio tulipo, ndipo elimu, serikali imetupa elimu kuja kusaidia taifa. Mara mwisho wa siku tunafanya taifa, tunatengeneza burden kubwa, kwa sababu mwisho wa siku utashangaa matibabu yanakuwa magumu baadaye ya kuwa marahisi.
Inakuwa gharama.
Haya.
Marcus, kama ulikuwa na jambo hapo.
Na Marcus, tuongelee tu uhalisia Marcus. Yaani ni kwamba unataka uniambie mimi nikiumwa kichwa cha kwenda kununua Panadol au ni cha kwenda kununua diclofenac kwenye duka la dawa nikapange foleni ambayo kuna watu, unajua kuna watu hospitali wanaumwa, nikapange foleni pale kumsubiri daktari. Yaani uhalisia tu tuongelee jamani.
Kabla tujafika kwenye uhalisia, nitakwambia changamoto moja kwamba mpaka kabla matibabu hayajakufikia wewe, ilishakaa timu ya wanasayansi wakubwa, sawa. Wafamasia pamoja na kwamba tunashiriki katika matibabu haya, lakini bado tunatengeneza dawa pia. Na hizi dawa huwa hatutengenezi tu. Kuna sayansi behind, kuna sayansi nyuma yake ambayo inatuambia kwamba ili mgonjwa mwenye kwa mfano maambukizi ya mfumo wa damu kwa mfano, au mgonjwa mwenye UTI kwa mfano, ugonjwa wa kawaida tu, ili aweze kupona anatakiwa atumie dawa kwa siku kadhaa, labda ni siku 5 ama siku 7 kulingana na aina ya dawa anayotumia. Kwa hiyo kuna dawa ambayo atatumia siku 5 atapona, kwa dawa ambayo atatumia siku 14 atapona. Inategemeana. Wewe unapotumia dawa kwa siku 2 au 3 ukajisikia zile dalili zimeisha na ukaacha kumeza dawa, maana yake Ndicho chokisema ndugu yangu hapa. Umemfinya mtoto kwa kufanya kosa kubwa sana, afu kamwacha kaenda. Kesho tena unamfinya kidogo unamwacha, baadaye huwa nafinywa tu.
Afu kidogo tu.
Kosa ni lile, huwa anafinywa tu. Kosa inakuwa kubwa, kesho unashangaa kupiga kofi na wewe mama. Kwa sababu tu huwa nafinywa tu, hamna kitu unafanya. Kwa hiyo
Hata kikohozi.
mpaka kikohozi. Yani Mpaka umefikia hatua kwamba Kuna baadhi ya dawa ambazo matumizi yake sio lazima umalize dozi.
Ile nimalize dawa ya maji. Nimeacha kukohoa. Hapo afadhali.
Lakini zipo dawa ambazo lazima umalize dozi. Kwa mfano dawa za kupunguza maumivu, unaweza ukaambiwa umeze dawa kwa siku 5 kupunguza maumivu, lakini ni kama maumivu ni mwendelezo au kama una kitu ndani ya mwili wako kinachosababisha maumivu kila siku. Lakini unaweza kupewa dawa za kumeza kwa siku 5, ukameza siku moja na ukisikia maumivu sio makubwa, ukaamua kuachana nazo.
Hizo tunaruhusiwa. Hapo sawa.
Lakini ni vyema kutambua kila dawa ni kemikali. Na ile kemikali ina madhara mwilini, kila aina ya dawa.
Na hapo nilikuwa nataka pia mtupitishe kama mtu anaweza kusema lakini sasa si ndio hivyo, dawa anaweza likanywa tu afu na nini. Kuna madhara gani endapo mtu akawa labda anabugia madawa ovyo au pengine anabugia dawa pasipokuwa na maelekezo ya daktari au pengine akijisikia tu vibaya yeye mwenyewe anajiongeza yeye mwenyewe? Na kuna wengine siku hizi wamefika mbali, unajua Google bwana.
Tuna Google sana, sio wengine tupo.
Google. Wengine sasa wamefika mbali, akiona anaumwa tu anaingia Google. How to.
Yes.
How to.
How to cure severe headache. How to cure.
Hii inaweza kuwa na madhara kiasi gani kwenye mwili wa binadamu? Unajua?
Kiufupi tunasema usipoutibu ugonjwa ukamaliza, nikasema labda ukafika kwenye stage, umefikia stage ile labda tuseme classes za zile dawa, umefika klasi ya 3. Tunasema madhara ya kwanza kabisa ni kuongezeka kwa gharama za matibabu kwa wewe au kwa serikali ambayo inakuhudumia. Nitasema hivyo kwa nini? Ina maana kama ulikuwa katika vituo vya afya vidogo, itakulazimu wewe uje kwenye vituo vya afya vikubwa, labda niseme katika Muhimbili, kwa ajili ya kuendelea na process nyingine, ili waweze kuchukua damu yako au waangalie namna inayosababisha kufanya nini kwa wewe kutokurespond kwa ile dawa. Hiyo ni ya kwanza, kuongezeka kwa gharama mwenyewe. Lakini kitu cha pili, matumizi ya dawa holela au nini inaweza kusababishia pia hata athari ya vifo. Kifo pia, kwa sababu unapotumia dawa sometimes kiolela. Tena kwa mfano mzuri nimekusikia madam unasema kabisa hapo, kwa mfano zile dawa za maji na hakuna
Hata dawa ya kikohozi nimalize.
za maji tena kwa watoto. Hii sana mimi waga inaniuma sana. Huwa tunasahau kuwaambia wamama. Unajua dawa, kwa mfano nikikuuliza swali, unajua dawa ya maji baada ya kuifungua unatakiwa ukae nayo siku ngapi uitupe?
Mimi najua mtoto wangu akinywa huyu akipona kikohozi naitunza. Akiumwa mtoto mwingine akipona kikohozi nampa.
Sasa umeona sasa. Umeona?
Ilimponya nani mdogo wake.
Unaona? Yaani unakuwa muumbaji lakini pia unakuwa malaika Israeli kwa mtoto wako. Kweli kabisa nakwambia.
Haiwezekani.
Kwa sababu zile zimetengenezwa kwa kiasi kwamba ukishamaliza kuzitumia, hautakiwi kuzitumia ndani ya siku 7 huo umeshazituma. Na ndio maana dozi yake mara nyingi tunasema ni siku 5. Ikishafunguliwa tu haitakiwi kukaa zaidi ya siku 5, utakuwa itupe. Lakini mara nyingi mnakuta watu wanakaa nazo ndani, anakuwa tu mtoto akiumwa anaifungua anampa, unampa sumu mtoto wako. Umeelewa? Lakini pia unaweza kumsababishia hata vilema. Sijui umeelewa. Hizi dawa tunazokunywa kwenye sehemu ya mwili ambazo zinaenda kuchakatwa kwa ajili ya kufanya kazi ni sehemu tunasema ni liver. Sawa. Na inapoenda kuchakatwa. Kwa hiyo unapokuwa unampa dawa ambayo tayari imeharibika au imefanya nini, unamtengenezea sumu mwenyewe. Sijui umeelewa. Kwa hizo tu mimi naweza nikazisema, labda kwa mwenzangu pia anaweza kaziongezea nyingine.
Na unavyoziongezea hapo utuambie sasa kwa nini mnatuuzia bila vyeti vya madaktari? Maana nyie na wale waliopo wenyewe sawa, mpo kwenye vituo vya afya, lakini kuna wenzenu tupo nao kule wanauza hizi pharmacy. Kwa nini mnatuuzia?
Kabla ya kufika ya kwa nini zinauzwa nitaeleza, lakini kwa kujazia kidogo kwenye swala la madhara yaliyopo, madhara ni makubwa sana na taarifa statistics, tafiti za dunia zinasema takriban watu milioni 2 kila mwaka huathirika.
Na takwimu pia
Hii ukishasikia milioni 2 kila mwaka manake ni takwimu kubwa sana. Wanaathirika kwa matumizi holela ya dawa, na watu zaidi ya 50,000 hufariki pia kila mwaka kwa sababu ya matumizi holela ya dawa. Hicho ni kwa upande wa kifo, lakini pia pamoja na madhara mengine ni kwamba kuna ubovu unawekwa kwenye mwili, figo zinaharibika, ini zinaharibika kwa sababu ya matumizi holela ya dawa. Watu wanapata changamoto ya vidonda vya tumbo kwa sababu ya matumizi ya dawa. Hata
Vidonda vya tumbo na vina uhusiano na matumizi holela ya dawa.
kabisa kabisa, hasa matumizi ya hizi painkillers, ya dawa za kutuliza maumivu, kuna matokeo makubwa sana yalikumba tumbo kwa sababu ya matumizi ya hizi dawa. Kuna ongezeko la usugu wa dawa kama ulivyosema, lakini pia kuna ongezeko la gharama za matibabu. Ungetakiwa kutibiwa kwa siku 5, utumie shilingi 20,000 upone, Utatibiwa kwa mwezi mzima utumie 200,000, milioni 1 na kuendelea. Watu wanakaa hospitali kwa muda mrefu kwa sababu tu alitumia dawa ndivyo sivyo kwa muda mrefu. Sasa mwili umeshakuwa sugu, hatibiki tena kwa urahisi, analazimika kutibiwa hospitali kwa gharama kubwa, kukaa hospitali muda mrefu, kupunguza nguvu ya uzalishaji, taifa inapoteza nguvu kazi na kadhalika. Kwa hiyo vurugu ni nyingi sana. Sasa kwa nini zinauzwa mtaani? Kama nilivyotangulia mwanzo, katika msafara wa mamba kuna wanyama wengine huwa wanaingia mle.
Kenge pia hawakosi.
Lakini ni dunia huru sasa. Teknolojia imekuwa kubwa sana, lakini pia kila mmoja ana namna anavyopambana kutengeneza namna ya ugali ya kulisha familia. Wapo baadhi ya hao ambao kidogo wanaenda kinyume na maadili, lakini kumbuka wanaotengeneza dawa pia viwandani wanataka dawa zitembee ili viwanda vyao viendelee kusurvive na walishe familia nyumbani.
Maadili yanavyotaka. Pengine kwa ufupi, naona muda na wewe unakimbia kweli kweli.
Naam.
Nikuulize na hili zamani, sio zamani niseme, mtu ataniambia unasema Ken zamani wewe walini. Kipindi sisi tunakuwa, unajua dawa ilikuwa prescription zake unaona 1 mara 3, 2 mara 3.
Naam.
Sasa hivi mnasisitiza sana kila baada ya saa 8. Shida ilikuwa wapi? Nini kilitokea na kwa nini sasa hivi mnasisitiza kila baada ya saa
Okay, kilichotokea ni tafsiri.
8?
Kila baada ya masaa, mtu akwambia moja mara tatu, unaweza ukameza saa 2 asubuhi, saa 6 mchana na saa 10 jioni. Si mara tatu kwa siku?
Watu walikuwa wanaenda hivyo.
Wewe tafsiri yako tu.
Kweli.
Lakini tunaposema moja mara tatu, huwa tunamaanisha kwamba umeze kidonge kimoja kila baada ya masaa 8, maana ndani ya saa 24 ambao ni siku moja, wewe umemeza dawa mara tatu. Lakini kwa muda ambao unaelezeka, ambao ni tunasema specific interval.
Una kiwango hicho.
Na hizo sio kila dawa unameza mara tatu. Ambao utameza mara moja, maana yake utameza muda ule ule kila baada ya masaa 24. Kama utameza saa moja, basi ni saa moja kila baada ya masaa 24. Kwa hiyo ni tafsiri tu ilibadilika kwamba watu sasa waelewe tunaposema mara tatu tunamaanisha nini, kwamba sio mara tatu tu kwa muda unaojua wewe.
Kwa waja walivuruga huko, anaangalia hizi tatu ngoja nizipige mpaka mchana.
Ndio nimemaliza.
Kila baada ya saa 2 napiga zangu mbili.
Kesho nikanywe bia.
Ngoma imeisha. Pengine tukiwa tunamalizia pia kwa ufupi, nini neno kwenu nyinyi kama wataalamu wa famasi ama wafamasia kwenye hii wiki, lakini pia nini mngetamani kuona jamii ikibadilika ama ukipokea kwa kiasi kikubwa?
Kitu ambacho tunatamani sisi tukione kwenye jamii ni kwamba sisi ni wataalamu wa dawa lakini pia na vifaa tiba. Na serikali imetumia gharama zake nyingi kutusomesha au kutupa mamlaka haya kwa ajili ya kuisaidia jamii. Kwa unapomwona mfamasia muone ni kama mtu wako. Lakini niongezee tu kitu kidogo, sasa hivi huduma ya afya imetoka kutoka medication centered tunasema kuwa patient centered. Yaani mimi na wewe tunakaa tuna discuss ili tupate matokeo.
Okay.
Umenielewa? Pia kitu ambacho hawajui wewe Ken, unaweza ukapewa dawa ukasema hii dawa sitaki na nizuru. Mimi nitakusikiliza na hutabadilishiwa.
Kwa sasa hivi mgonjwa zaidi ndo anasikilizwa zaidi na kupewa kipaumbele zaidi.
Una hiyo yaani mgonjwa wewe ndo unayeamua, kwa sababu mimi na wewe tukiafikiana tutasaidia kupata matibabu ambayo ni nini, ni bora zaidi kuliko ile ya kukuamulia tu shika 2 mara 3 nikukumbiza hizo dawa wewe zinakushia kutumia zitumie.
Bana, kinywa bana mimi natapika, uelewi.
Kwa unapomwona mfamasia wako muone mtaalamu wako wa dawa na yupo pale kwa ajili yako. Swali lolote muulize, hujaelewa, una shida yoyote, tunatamani jamii tuone sisi kama wasaidizi wa dawa.
Naam.
Asante sana.
Shukrani sana. Marcus, pengine na ukiwa unamalizia, nini unatamani kukiona kwa jamii hasa katika wiki hii ya pharmacy?
Asante. Ambacho natamani kukiona kwanza ni kuona watu wanamtegemea mfamasia kwa sababu tupo na tunafanya majukumu yetu kwa ufasaha. Lakini pili ni kuona kwamba jamii inatambua kwamba jukumu la kuimarisha afya ya jamii ni jukumu la kila mmoja, kuanzia kwa mtu mmoja mmoja mpaka taifa kwa ujumla. Kwa hiyo jamii ibadilike kutoka katika zile mila za kutumia dawa hovyo, kwa kujiamulia matumizi ya dawa bila sababu, na iende kwenye upande sasa kuwasikiliza wataalamu ili sasa tuweze kupata afya iliyo bora katika jamii yetu.
Asante. Umesikia?
Mimi nimeelewa. Ila na umeelewa?
Achana ile tabia yako. Mimi ni wale ambao tulikuwa tumalizi dozi.
Mimi nilinunua tu mara moja, nilinunua tu mara moja. Ila wewe unaonekana unatumia.
Mimi nimalize hadi dozi ya amoxicillin.
Mimi nilitumia mara hii, mimi nimetumia mara hii, mara moja.
Dozi ya PNV, lakini sasa hivi nitamaliza.
Asante sana.
Sitaki vimelea viwe sugu, niwe na vimelea vizee.
Bana, elimu imemwingia.
Hapana.
Asante sana.
Imeniingia. Bila shaka na aliyeko nyumbani naye elimu imemwingia vizuri kabisa.
Safi sana.